Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Naamini kwamba uko vizuri, ila kama unaumwa pole sana, naamini kwamba utapata kitu hapa kitakachokusaidia. Leo tunaangalia chawa na kunguni na namna ya kushughulika nao ukiwa nyumbani. Chawa na kunguni kwa sababu ni hatari kwa afya. Chawa na kunguni wanapatikana katika familia nyingi. Kwa hali nyingi ni wasumbufu tu, ila kuna wakati wanaweza kuharibu kabisa mfumo wa maisha ya wanafamilia, kunakuwa na karaha kubwa. Sasa kwa habari ya chawa, chawa ni wadogo na mara nyingi si rahisi kuwaona kwa macho. Huwa ni rahisi zaidi kuona mayai yao yakiwa kwenye pindo za nguo. Utayaona haya mayai yakiwa kwenye makundi makundi meupe kwenye nywele au kwenye nguo. Ukiumwa na chawa wanakusababishia au panasababisha pale maeneo yalipouma panabakia kwa pekundu, ila ukijikuna inasababisha hali kuwa mbaya zaidi. Ukiwa unawashwa na tuvidonda tudogo tudogo kwenye mashina yale ya nywele, ndio ishara ya kubwa ya kwamba una chawa. Unakuwa unawashwa na kuna tuvidonda tudogo tudogo, inamaanisha unaumwa. Chawa wanaokuwa kwenye nywele za sehemu za siri wanaweza kuambukizwa wakati wa tendo la kujamiana. Lazima ujue hilo. Tofauti na ugonjwa wa kaswende na kisonono, chawa wanaweza kusambazwa kwa kutumia choo kimoja kile cha kukalia. Kama mnatumia choo kimoja, unaweza kuhamia kwako. Matandiko ya kulalia, unaweza kuambukizwa, vitana vya nywele na kadhalika. Kuna aina nyingine ya chawa ambao wanaweza kuishi kwenye nywele za kichwani. Ukiwaangalia aina ya chawa hii, ukalinganisha yule chawa wanaishi sehemu za siri na chawa wa nywele, wanatofautiana ukiwaangalia kwa maumbo. Chawa wanapenda kuishi karibu na mwili ili kupata joto, na hawawezi kukaa kwenye nguo ambayo haijavaliwa kwa muda mrefu, au kwenye matandiko ambao mtu hajalala kwa muda mrefu au eneo jingine, wanakufa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia ya kuwaua pia. Kwa habari ya kunguni, kunguni ni bapa, hana mabawa, ana rangi nyekundu kiasi, ni mviringo kwa umbo na ana urefu wa kama milimita 6 hivi. Kama ilivyo kwa chawa, wanaishi kwa kunyonya damu ya mtu. Tofauti na ilivyo kwa chawa, wananyonya damu kwa dakika 10 mpaka 15 kwa wakati mmoja, na muda uliobakiwa wanautumia kujificha kwenye kingo za kitanda na nyufa za kuta. Kunguni kwa kawaida wananyonya damu usiku. Hii ni kwa sababu wakati huu ndio watu huwa wamelala, ila pia kunguni hawapendi mwanga kabisa. Kumkuta kunguni akizurura nje ni nadra sana. Moja ya njia ni kuingia chumbani usiku, zima taa, kisha jifanye umelala, kisha amka haraka haraka uwashe taa. Utawakuta wakiwa kwenye harakati za kutafuta chakula chao. Kunguni akikuuma anaacha uvimbe unaoonekana kwenye ngozi. Kwa kawaida utakuta viuvimbe viwili au vitatu. Kuna baadhi ya watu wakiumwa na kunguni wanawashwa na kujikuna sana. Sasa ni mambo gani ufanye unapokuwa nyumbani kama una chawa au kunguni? Zipo dawa za kuua chawa. Nenda dukani, nunua dawa, kisha fuata maelekezo ya bidhaa hiyo ya kuondoa hao chawa. Kwa chawa wa nywele, zipo shampoo zenye dawa ya kuua chawa. Nunua moja kisha itumie kwa kufuatia maelekezo ya bidhaa yenyewe. Kwa chawa walio sehemu za siri, nyoa nywele za sehemu za siri. Tumia dawa ya kuua chawa walio kwenye nguo na matandiko. Hakikisha unafuata maelekezo ya matumizi ya dawa. Kwa habari ya nywele za sehemu za siri, zinyoe tu na hawa chawa wataondoka. Huo msitu hauna maana. Sasa kwa sababu kunguni hawaishi kwenye mwili au kwenye nguo, unapaswa kutibu kitanda na chumba chako. Zipo dawa za kuua kunguni za kupuliza unazoweza kutumia, lakini hata kutoa nje ya kitanda chenyewe tu, unachukua kitanda chako unakipeleka nje, kinapigwa na jua, kinaweza kusaidia sana. Lakini japo haitaondoa kila kitu, lakini itasaidia sana. Kunguni ni wahimilivu sana, kwa hiyo utajikuta unapiga dawa mara moja, mara ya pili na mara kadhaa ili uweze kuondoa kabisa. Kuwa na subira mpaka watakapoisha kabisa. Asante, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa na Dr. Emmanuel Mniko, ni msemaji wa afya hapa WikiElimu. Asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.